Tuko vizuri, tunasubiri tamko la serikali ili tuweze kuendelea pale tulipoishia, lakini tunaendelea na utaratibu wa kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukarudi tukawa na ratiba bora zaidi na ratiba rafiki kwa hizi mechi ambazo zimebaki. Kwa hiyo kiukweli tunasubiri tu tamko la serikali, tathmini ya serikali kuona jinsi gani sasa ambavyo tunaweza tukaendelea pale tulipo. Tayari tuna mpango wa jinsi gani ambavyo tunaweza tukaiendea hiyo hatua ambayo imebaki, ambao nafikiri kijayo tutakuwa na kikao. Tukishakuwa na kikao, basi tutatoa mwelekeo jinsi gani ambavyo sasa tutaendelea pale tulipoishia, endapo tu serikali itajiridhisha, serikali itakapokuja na tathmini kwamba tunatakiwa tuendelee na ligi yetu pale tulipoishia. Kwa hiyo so far sisi kama bodi ya tuko vizuri.
Muda utakuwa ni mdogo, hamjafikiria kuchange formation ya ligi na kucheza angalau baadhi ya timu zihame vituo vyao?
Sasa kama ulivyosema itategemea baada ya sisi secretariat kufanya tathmini na kupeleka proposal katika hicho kikao cha management committee, ambacho baada ya kupeleka hiyo proposal ndio kitafanya maamuzi. Kwa tuna option zote, tuna option kwamba muda ukiongezwa, tuna option kama tutaona pia muda uliobaki ni mchache, lakini tuna option pia kama serikali watasema kwamba tathmini yetu tuliyofanya mwezi mmoja umetosha, kwa hiyo shughuli ziendelee kama kawaida, pia tunayo hiyo option. Kwa hiyo mimi nafikiri ni swala tu la kusubiri kuona jinsi gani ambavyo serikali itakuja na hilo tamko, and then wakishatoa hilo tamko lao, sisi tuko tayari, tutatoa sasa mwelekeo wetu. Lakini kutoa mwelekeo wetu kabla ya serikali hawajatoa tathmini yao, kwa kweli tutakuwa tuitendee haki serikali na tutakuwa tuitendee haki nchi. Kwa hiyo wacha tubaki na mipango yetu, pale ambapo serikali watakapokuja na tathmini, basi itakuwa wakati mwafaka sasa wa sisi kusema kwamba na sisi tuna kitu gani kuelekea kumalizia pale ambapo tumeishia. Sasa mimi ni secretariat, mimi ni mtendaji. Mimi ni mtendaji, hilo liko nje ya uwezo wangu. Kama unavyojua sisi tunafanya zile kazi za kila siku za bodi, lakini bodi ina management committee ambayo ndio chombo cha juu ambacho kinaweza kikafanya maamuzi, ambayo akishafanya maamuzi sisi secretariat maanake tunatekeleza maamuzi ambayo yamefanywa na management committee. Kwa hiyo hiyo ni dharura, si ndio? Tunazungumzia force majeure kwa Kiingereza wanasema. Kwa hiyo force majeure inapokuja manake ni jambo ambalo nyinyi binadamu mnakuwa hamna uwezo nalo, limekuja kulingana na mazingira ambayo yaliyopo. Kwa hiyo sisi kama secretariat, mimi kama mtendaji mkuu kwa niaba ya secretariat siwezi kulizungumzia hilo, lakini kama litatokea naamini tuna mamlaka ambazo zinaweza zikatoa tamko na kutoa status sasa ya ligi ikoje. Kuna management committee, lakini kuna TFF ambaye ndio regulator wa mpira katika Tanzania. Kwa hiyo kama tutafikia hapo, mimi naamini bado pia maamuzi yatakayotolewa na management committee na TFF yatakuwa ni maamuzi sahihi yanayolingana na wakati sahihi na mazingira tulio.
Tumetoa mapumziko kama vile serikali imeelekeza, lakini tunawarai vilabu, viongozi kwamba hatukutoa likizo, na nishapata taarifa kwamba kuna baadhi ya vilabu ambavyo vina wachezaji wa kigeni au wafanyakazi wa kigeni wanafanya matayarisho ya kuwaruhusu kwenda kwenye nchi zao. Kwa hiyo itakuwa ni kinyume na maelekezo ya serikali, kwa sababu watakapoenda nje sisi tutawasiliana na vyombo vya serikali, hatutawaruhusu tena kurudi hapa hata kama huo muda utakuwa umepita, kwa sababu kama tutawaruhusu kuingia wakati huo muda umepita, itakuwa tunafanya mchezo. Si ajabu tayari kutakuwa kuna hali ya unafuu, lakini wao wametoka huko, hatujui wanatoka wapi. Kwa hiyo hatutaweza kuwaruhusu. Tutawasiliana sisi wenyewe, tutawaruhusu kushiriki kwenye michezo yetu, lakini pia tutawasiliana na vyombo vya serikali kuhakikisha kwamba hatutawaruhusu kurudi tena nchini katika kipindi hiki ambacho tutakuwa kwenye tahadhari, kwa sababu sio huo mwezi mmoja tu ambao tutakuwa tukaa kwenye tahadhari. Huu mwezi mmoja ni mwezi wa kuhakikisha kwamba Tunazuia maambukizi yasiyo yanaendelea. Hali ikiwa nzuri, tunaweza tukaendelea na shughuli zetu za kawaida. Sasa tukiendelea shughuli zetu za kawaida wakati tulishawaruhusu watu wakaenda kwenye nchi zao, hatujui tahadhari iliyo kwenye hizo nchi au hizo nchi zimeathirika vipi.
Changamoto zipi zinazoikumba Azam mara baada ya kuibuka kwa mlipuko wa virusi hivi vya corona? Popat.
Ni kweli changamoto zipo. Ni siwezi kusema kama zetu pekee yetu Azam FC, ni kwa Tanzania, kwa klabu zote kwa ujumla, lakini pia kwa dunia nzima kwa ujumla, kwa sababu kama inavyoeleweka sasa hivi hili janga la dunia nzima, kwa hiyo limegusa kila nchi ambayo inahusika na masuala ya mpira. Kwa hiyo ni janga la kidunia kusema kweli, kwa sababu hatuwezi kusema kama ni janga la kitaifa. Kwa hiyo lina athari moja na zaidi kwa kila nyanja.
Popat, kabla sijawakaribisha wachambuzi wenzangu hapa katika leo hii, kama klabu sasa mmechukua tahadhari gani kuhakikisha hali hii haivurugi hata kidogo mipango ya timu na athari zake katika ligi?
Kikubwa kwanza, tangu lilipotokea hili janga na ligi iliposimama, sisi kama klabu wachezaji walipewa mapumziko kama ilivyotangazwa ile mwezi mmoja. Kwa hiyo na wao wote walienda kupumzika. Kwa hiyo hakuna shughuli yote inayoendelea kwenye klabu kwa sasa hivi. Makocha, wachezaji wote kiujumla, kila mmoja ameenda kwake, isipokuwa kila mchezaji kwa nafasi yake huko alipokuwepo anafanya mazoezi individual, mradi kuweka ile level fitness yake isishuke, aijaribu kui maintain. Kwa hiyo kwa sasa shughuli zote zimesimama, lakini tunasikilizia mpaka hiyo tarehe 17, kama mambo yatakuwa yametulia tutaweza kurudi, lakini kwa hali inavyoonekana hatujui, Mungu ndio anayejua zaidi. Inaweza tukarudi au inaweza ikaendelea zaidi. Kwa hiyo bado changamoto ni kubwa, na mpaka sasa hivi tuko katika sintofahamu.
Labda wachambuzi nao wapo moja kwa moja. Popat, labda ulingo ni wenu sasa.
Sawa, wachezaji wamepewa hayo mapumziko, lakini kama klabu mmejipanga kwa kiasi gani kukabiliana na hili poromoko la kiuchumi ambalo limeanza kuvikuta baadhi ya vilabu Ulaya? Hatuombi kufika huku, kama litafika ni muhimu kuchukua hatua kabla halijafika. Nyinyi mmejipangaje na hatua gani ambazo mmepanga kuzichukua?
Yes, ni kweli kuna changamoto mbeleni kunavyokuja, kwa sababu kwa mwezi hapa tayari kabla ili janga kutokea tulikuwa tayari tunajua kama ligi inaenda kwenye kusimama kwa sababu ya kupisha CHAN. Bahati nzuri na bahati mbaya ndiyo janga limetokea, kwa hiyo CHAN haipo. Kama Mungu atajalia litakwisha na tutaweza kurudi baada ya huu mwezi mmoja, kila kitu kitaenda sawa sawa, lakini kama likiendelea, kwa hiyo tutaenda kwa mwezi mmoja miwili, lakini baada ya hapo litatuathiri kwa sababu ligi haitakuwa inachezwa, hakuna kinachoingia kwenye klabu. Kama unajua sisi okay, inaweza isituathiri kwa namna hiyo, kwa sababu sisi kawaida mechi zetu zimekuwa, maana tukisema tunategemea gate collection kwa sisi Azam FC nitakuwa sisemi ukweli, sababu sisi kawaida mechi zetu nyingi zimekuwa hatupati watazamaji wengi, tofauti na klabu zingine labda kubwa au klabu za mikoani ambazo zinakuwa zinaingiza washabiki wengi. Kwa hiyo kwa sisi kwa hapo hatutoguswa, lakini ikiendelea ikaisha na msimu ujao, yani ligi msimu ukaelekea ukingoni, yani mwezi wa 5 wa 6, na kila kitu bado kimesimama, wachezaji bado wanahitaji kupata stahiki zao, na tukapinduka tena ndani ya kutaka kuanza tena msimu ujao, wachezaji bado na wafanyakazi wa klabu wanategemea kupata stahiki zao, lakini kama unavyojua kwa msimu ujao pia itatakiwa, maanake huwa tuna kipato ambacho tunapata kutoka kwa mdhamini, kutoka kwenye TV rights. Kwa hivyo vyote vitasimama. Kwa hiyo vikisimama hivyo vyote tutakuwa katika hali ngumu ambayo na sisi itatupelekea kufanya wakati mgumu kulipa hizi stahiki za wachezaji na wafanyakazi wengine wote wa klabu.
Kidogo tu Popat, kabla hujaondoka, Karantini ni siku 14 na wachezaji wengine najua wako nje ya nchi, na endapo mambo yamekwenda alafu karantini wachezaji wakija lazima waingie karantini siku 14. Hamjachelewa hapo Popat?
Yes, unajua sisi wachezaji wetu waliwahi kuondoka kabla lile tamko la president wa TFF. Walivyoondoka hatukujua kama ili swala litatufikia mpaka huku au litaenda litakuwa kubwa namna hii, kwa sababu ile ilikuwa tayari taharuki. Kila mchezaji, unajua wachezaji hawa familia zao wengi hawako nazo hapa, familia zao ziko kwenye nchi zao. Kwa hiyo taharuki imetokea, kila mchezaji alikuwa anahitajika kwenda kwenye familia yake na kuangalia huko kwenye nchi zao, manake ili janga limefika karibia kila nchi. Kwa hiyo wameenda, kwa hiyo wakirudi tutaangalia upepo ukoje, watawahi kurudi, watakaa hizo siku 14.
Asante sana Popat kwa usiku huu, na bila shaka tumepata madini kutoka kwako.
Sisi tuko vizuri, tunasubiri tamko la serikali ili tuweze kuendelea pale tulipoishia, lakini tunaendelea na utaratibu wa kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukarudi tukawa na ratiba bora zaidi na ratiba rafiki kwa hizi mechi ambazo zimebaki. Kwa hiyo kiukweli tunasubiri tu tamko la serikali, tathmini ya serikali kuona jinsi gani sasa ambavyo tunaweza tukaendelea pale tulipo. Tayari tuna mpango wa jinsi gani ambavyo tunaweza tukaiendea hiyo hatua ambayo imebaki, ambao nafikiri kijayo tutakuwa na kikao. Tukishakuwa na kikao basi tutatoa mwelekeo jinsi gani ambavyo sasa tutaendelea pale tulipoishia, endapo tu serikali itajiridhisha, serikali itakapokuja na tathmini kwamba tunatakiwa tuendelee na ligi yetu pale tulipoishia. Kwa hiyo so far sisi kama bodi ya tuko vizuri.
Moja itakuwa ni mdogo, hamjafikiria kuchange formation ya ligi na kucheza angalau baadhi ya timu zihame vituo vyao?
Ya sasa kama ulivyosema itategemea baada ya sisi secretariat kufanya tathmini na kupeleka proposal katika hicho kikao cha management committee, ambacho baada ya kupeleka hiyo proposal ndio kitafanya maamuzi. Kwa tuna option zote, tuna option kwamba muda ukiongezwa, tuna option kama tutaona pia muda uliobaki ni mchache, lakini tuna option pia kama serikali watasema kwamba tathmini yetu tuliyofanya mwezi mmoja umetosha, kwa hiyo shughuli ziendelee kama kawaida, pia tunayo hiyo option. Kwa hiyo mimi nafikiri ni swala tu la kusubiri kuona jinsi gani ambavyo serikali itakuja na hilo tamko, and then wakishatoa hilo tamko lao, sisi tuko tayari, tutatoa sasa mwelekeo wetu. Lakini kutoa mwelekeo wetu kabla ya serikali hawajatoa tathmini yao, kwa kweli tutakuwa tuitendee haki serikali na tutakuwa tuitendee haki nchi. Kwa hiyo wacha tubaki na mipango yetu, pale ambapo serikali watakapokuja na tathmini, basi itakuwa wakati mwafaka sasa wa sisi kusema kwamba na sisi tuna kitu gani kuelekea kumalizia pale ambapo tumeishia. Ya, sasa mimi ni secretariat, mimi ni mtendaji. Ya, mimi ni mtendaji, hilo liko nje ya uwezo wangu. Ya, kama unavyojua sisi tunafanya zile kazi za kila siku za bodi, lakini bodi ina management committee ambayo ndio chombo cha juu ambacho kinaweza kikafanya maamuzi, ambayo akishafanya maamuzi sisi secretariat maanake tunatekeleza maamuzi ambayo yamefanywa na management committee. Kwa hiyo hiyo ni dharura, si ndio? Tunazungumzia force majeure kwa Kiingereza wanasema. Kwa hiyo force majeure inapokuja manake ni jambo ambalo nyinyi binadamu mnakuwa hamna uwezo nalo, limekuja kulingana na mazingira ambayo yaliyopo. Kwa hiyo sisi kama secretariat, mimi kama mtendaji mkuu kwa niaba ya secretariat siwezi kulizungumzia hilo, lakini kama litatokea, naamini tuna mamlaka ambazo zinaweza zikatoa tamko na kutoa status sasa ya ligi ikoje. Kuna management committee, lakini kuna TFF ambaye ndio regulator wa mpira katika Tanzania. Kwa hiyo kama tutafikia hapo, mimi naamini bado pia maamuzi yatakayotolewa na management committee na TFF yatakuwa ni maamuzi sahihi yanayolingana na wakati sahihi na mazingira tulio.